Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kwa habari tulizozipata kutoka katika klabu ya Yanga ni kwamba kuna neema inakuja katika watoto wa Jangwani, kwani mwenyekiti wao ambaye ni kipenzi cha wanajangwani Yusuf Manji ni kwamba yuko katika hatua za mwisho mwisho kusaini dili, mkataba wa moja kwa moja ambao utaweza kumwezesha kuwa na hisa karibia asilimia 60 za klabu ya Yanga na zingine ndiye akawaachia wanachama wa Yanga, hivyo kupelekea Yanga kuwa miongoni mwa klabu pia tajiri kama ambavyo klabu ya Simba chini ya Mo Dewji imeweza kumwachia timu na sasa inaendeshwa kwa mafanikio makubwa. Katika mkutano uliofanyika katika kutathmini kampeni ya Changia Yanga ilipofikia na ilivyoonyesha kwamba kulikuwa katika klabu ya Yanga haina usimamizi mzuri wa fedha na kila mtu amegeuza shamba la bibi, kwani kila mtu anajichukulia pesa anavyotaka yeye. Hivyo basi mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji ameamua kwa moyo wa dhati kabisa kwamba anarudi kugombea uwenyekiti na bado atakuwa pia ndiye mmiliki halali wa klabu ya Yanga kwa kuweza kuwa na hisa nyingi na hivyo kuifanya miongoni mwa klabu tajiri katika nchi ya Tanzania kuweza kushindana kusajili wachezaji wa aina yoyote ile wanaotakiwa na klabu ya Yanga. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.